Somo yetu katika MySQL. Sasa leo naomba tuangalie muda huu, tuangalie hili somo la order by function na group by function. Zinafanyaje hizi kazi? Kumbuka nilishafundisha namna kutengeneza database kule, si ndio? Lakini sasa hizi tunaitumiaje database? Namna gani inachakata database? Unaposikia hii database ya taifa inafanyaje? Kwa hizi function ndio zinakuwa implemented, zinafanya kazi zozote. Ndio hiyo unakuta mtu anachagua, anavuta hichi kitu na hiki kinafanya, si ndio? Lakini hii tunajifunza hivyo. Sasa tuone sasa hii group by. Nadhani tutorial yetu tulijifunza distinct pamoja na delete function na update function. Nadhani ilieleweka vizuri. Sasa tuende kwenye hapa order by function. Order by function ambapo order by function sasa hapo ziko za kwa namna tofauti tofauti. Naomba nitaelekeza kama ilivyo. Sasa tuangalie hii ya kwanza, order by function. Order by function nilisema select all from orphan. Achukue vyote vilivyo kwenye orphan, lakini sasa aliweka condition akasema gender iwe female, maana achague wote wasichana, lakini I order by first name, maana I order by first name in ascending. ASC ni function ambayo inaleta data za ascending order. Wale wanaelewa maana ascending order, maana kuanzia ya mwanzo mpaka ya mwisho. Alafu unaposema descending order, maana inaanzia ya mwisho kuja ya mwanzo. Sababu tuone hapa tuirun function yetu katika hii MySQL yetu. Nitaipaste hii function select all from orphan where gender is equal to female. Maana itachagua, makumbuka hii ukiangalia orodha hiyo mchanganyiko wa male na female, wavulana na wasichana wote kwa wakati mmoja. Kwa hapo nitachagua tu wasichana wote, lakini iorder maana iko order inatumika kusort. Kifupi kwa maneno mengine ni kusort, una sort. Sort katika ascending order au descending order. Wale wa Excel wanakumbuka kuna tutorial moja ya kusort. Kwanza kwenye Excel ni manual sana, lakini hii ni simple zaidi. Yaani unapozungumzia database huku ni simple zaidi kuliko program nyingine zozote. Tukipiga enter, tunaona imekuja hapa. Haya, tunaanza tuiangalia jinsi result iliyotoka. Tumeselect kwa ukiangalia yote ni female yote, si ndio? Baadaye lakini ikaorder kwa first name in ascending order. Utaona hapa imeanza AA, inafuata BBB mpaka Z ya mwisho kama unavyoona hapo. Kwa function imerun vile vile. Kwa hiyo si lazima uorder kwa kutumia, unaweza ukaamua column yoyote ile irun hivyo. Yaani kile unachokitaka wewe ndio kitakuja hivyo hivyo. Unaweza kaidi kwa miaka, labda mkubwa hadi mdogo, hivyo utasort. Kwa hiyo hii order by inatumika kusort data. Twende function nyingine hiyo hiyo, tuendelee hiyo order by kwa upande wa descending order, uone inakuaje. Nimetumia data zile zile za mwanzoni, uone descending order inakaaje. Nitakopi hapa ndio nitapaste. Nikipiga enter utaona imegeuka. Huyu aliyekuwa mwisho huku amekuwa mwanzoni, maana descending imeanza na wa mwisho mpaka wa kwanza. Kwa hiyo ni njia nzuri ya kusort data kwenye database. Kumbuka hii inafundisha hapa ni general, tunaanza kujifunza, tunaanza beginner, lakini ukiendelea pia utasoma program za PHP, HTML, hizo sasa ndo zinakuja uta implement hichi kitu hizo kufanya kazi hadi kwenye website huko na nini na nini, ndio wewe unaangalia matokeo sio wapi na wapi. Kwa hiyo itabidi uje usome mbele PHP, HTML na program nyingine nyingine ziko nyingi, kuna Python na kadhalika. Kwa hiyo utajifunza vitu vingi hapa kwa intro. Kwa jitahidi nifuatilie kwa umakini ili uendelee kusoma vitu vingine mbele zaidi. Sawa, tuendelee. Tuje group by. Group by. Sasa hii group by yenyewe inatoa ni kama ina select kwa kutumia criteria fulani au kundi fulani. Kwa mfano, nimeamua mimi kuselect all lakini ni group by nini? By gender. Maana nitachagua wanafunzi wote kwenye ile table yangu au watoto wote, lakini wa group kwa gender. Maana nitawagroup kwa jinsia. Kwa mfano, kwa nini nasema hivyo na group kwa jinsia? Kuna wakati chukulia mfano chuo kinatoa application watu waombe. Sasa kumbuka database inapokuwa inazipokea zile taarifa zinaingizwa kama zilivyo. Maana kwa mfano ukirudi kwenye hii nani yangu utaona hapa itakuja male male F M male F, itakuwa zinajimix, unakuta wasichana wavulana wasichana wavulana wasichana wavulana. Kwa hiyo ukuta wasichana wavulana wasichana wavulana, maana yake ni nini? Kwamba ile database yenyewe itafuata serial number, kwa maana yake jinsia kwa ile kusort. Sasa ili mwisho wa siku ili yule mtu aweze kuona kwamba wasichana ngapi wameomba, wavulana wangapi, mwisho wa siku itabidi atumie hiyo group by function. Kwa mfano unakuta baadhi wanaomba vyuo, kwa mfano unakuta wanasema chuo kina nafasi 500, lakini katika nafasi 500 nafasi 300 za wasichana, afu nafasi 200 za wavulana. Kwa maana mwisho wa siku yule anakuja kufanya selection lazima aangalie kwanza wavulana wameomba wangapi na wasichana wameomba wangapi. Sasa atajuaje kufanya hivyo? Ni lazima tumie group by function. Hebu tuje tu implement. Tukija ku implement tutaona kwa mfano hapa nikipaste select all from orphan group by gender.
Nikipiga enter, utaona imeleta hapa Zainab Ali Sapi, Samuel Ali Msuya. Imeleta gender huku na huku. Kwa sasa tuone kwa nini imefanya hivi. Haya, naomba nielezee vizuri hii group by message, group by function. Yaani iko hivi, unaposema group by yenyewe huwa inafanya grouping. Kwa mfano nimesema hapa select all from off and group by first name. Maana first name hizi maana zita group kwa magroup, yani zitachukua kulingana na magroup. Kwa mfano itachukua wale wenye herufi AA yote itaweka pamoja, itakuja wenye BB yote itaweka pamoja. E kwa sababu yuko peke yake, inavyoonekana huko alikuwa peke yake kwa wasichana, maana yenyewe ikamruka ikamchukua peke yake kama huyo kama alivyo. Kwa hiyo kwa ufupi, kwa mfano tukija hapa E kwa wasichana hapo kuna hiyo ngapi? Kwa mfano angalia hapa hii, hii ni ya nyingine. Turudi hapo kwa ile ya watoto. Tuje hapa E, tuje E, E wenye E, E ukichunguza hapa kwa wasichana mwenye E ni mmoja. Vilevile kwa wavulana mwenye E hakuna mmoja. Kwa hiyo inaonekana E haitokea mmoja. Kwa basi group by hapa itakuwa inafanya kazi ya kugroup kwa makundi. Kwamba itakuwa inatoa makundi. Na ndio maana ukirudi pa mwanzoni tulivyofanya hii group by ikaleta watu wawili wenye F moja, maana wale wengine tumewa neglect, maana inachukua kundi la F tu zile female, maana itachukua wawili. Kwa hiyo itachukua wale wawili wa mwanzoni itawachukua. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ya group function. Endelea kunifuatilia, utajifunza vitu vingi sana. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Somo letu bado halijaisha. Nimesema kutakuwa na video nyingi sana zinazotofautiana ukubwa na uwezo. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, like na kucomment. Endelea kutufollow na kutufuatilia. Pia share video yangu kwa watu mbalimbali unaohisi wanahitaji na hichi kitu kujifunza. Asante sana.